Warawa Muslim fi sahihihi an Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu qala kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yamsahu manakibana fi salati wa yaqul la takhtalifu wa takhtalifa qulubukum liyalini minkum ulul ahlam wan nuha thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Hadithi nyingine amepokea Uthman, amepokea Imamu Muslim rahimahullahu ta'ala katika sahihi yake kutoka kwa Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu qala, amesema alikuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anayafuta mabega yetu katika swala. Yani baada ya kuwa tufunga safu, tumepanga safu katika swala, Mtume apita yalingamanisha yale mabega yao kwenye swala, na akifanya hicho kitendo anasema haya maneno: la takhtalifu, musitofautiane, bega na bega yakae yalingamane pamoja. La takhtalifu, musitofautiane, watakhtalifa qulubukum, kutofautiana kwenu katika kupanga safu kutakupelekeeni kutofautiana kwa nyoyo zenu. Jambo la hisia linaleta athari kwenye maanawia. Kutofautiana kwa nyinyi kupanga safu zenu kwa mabega yenu kwenye safu kutapelekea athari yake kutofautiana kwenye nini? Kwenye nyoyo zenu. Na kutofautiana kwenye nyoyo ni jambo baya zaidi, ni jambo kubwa zaidi. Kisha akawaambia kwamba wanikurubie mimi, liyalini minkum, wanikurubie mimi miongoni mwenu ulul ahlami wan nuha, wale waliokwisha baleghe na wenye akili. Manake wakubwa watangulie hapa mwanzo kwenye safu ya kwanza, watu wenye utambuzi, watu waliobaleghe, wasije watoto ndio wakaanza kukaa nyuma yangu hapa, kisha watakaofuatia kwa umri wao, kisha watakaofuatia kwa umri wao. Sehemu ya hadithi katika maudhui ya shekhe ya nasaha zake kwa ahli sunnati wal jamaa ni pale Mtume alipokuwa akiyafuta mabega yao na kuwaambia la takhtalifu, musitofautiane, musipishane, huyu bega mmoja yuko mbele mwingine yuko nyuma. Hapana, mabega yenu yagusane, mabega yenu yawe pamoja. Kupishana kwenu kutapelekea kutofautiana kwa nyoyo zenu. Kwa hiyo safu zetu katika swala zina athari za kutufanya sisi kuwa wamoja, na ni sura inayoonyesha mshikamano wetu na umoja wetu, kwamba hawa watu ni wamoja. Nidhamu aliyoiweka Allah subhanahu wa ta'ala katika swala inatulazimisha sisi tuwe wamoja, na kitendo cha kutofautiana katika safu zetu kina athari mbaya, kinapelekea nyoyo zetu pia kuwa tofauti.